Wenyewe Mangumoshi halikuchaguliwa. Bunge ambalo lilipitishwa kwa sura iliyopitishwa, alafu unapeleka mambo ya taifa zima unapeleka kwa wale hawakuchaguliwa na yeyote, wataenda kwa nani?
Na wengine walipita bila kupingwa,
Sawa. Alafu humo ndani ananikumbusha kuna wale 28 ambao mahakama ilishawaambia hawastahili kuwepo bungeni, akiwemo waziri mkuu, ndio hao wanasimamia hata yale maazimio. Sasa mnategemea nini hapa? Watu hawajali sheria za nchi. Mahakama iliyohukumu ni tena afadhali, labda nisaidie Rosemary. Walienda mahakamani kwenye rufani?
hawajaenda.
Hawajaenda hata rufani. Basi mahakama iliagiza hao watu, sijui kama mnajua uzito wa kile. Mahakama ilisema hivi, mishahara yote waliokula miaka yote hiyo wamechaguliwa tangu walipopita bila kupingwa, mishahara ile yote walipe. Sijui kama mnaelewa. Mahakama ilisema mambo yote walioyafanya bungeni, mambo yote, kama alisign document, kama aliidhinisha kitu, kama kuna kauli ya kutoa agizo, yale yote ni batili, kwa sababu tangu awali hapakuwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano kitu kinachoitwa kupita bila kupingwa. Kwa hiyo uwepo wao bungeni ni batili. Sasa huyo ndio waziri mkuu anatuongoza. Sasa mnategemea, tukiwasema mnalalamika. Sawa? Haya baba.
Asante kwa kunipa tena.
Hamna shida, tutatoa tu kama nyewe hamchoki, mimi wasichokaji, mnajua.
Na maswali tena ni mawili. Swali la kwanza, kwa jinsi nilivyokusikiliza,
Ndio. Sema moja tu kwa sababu sasa siandiki. Sema moja tu.
swali iga ni framework sija.
Alafu tarudia nyingine. Hapo hapo ndio nimekuuliza kwenye hilo swali lako la kwanza kwamba serikali imesema. Sasa mimi nakuuliza, si wewe unaenda na serikali imesema? Mimi nataka kuuliza na wewe utafiti wako unasemaje?
Yes, that's the
Ndio aina pekee ya mikataba, ndio mikataba duniani inavyotakiwa kuwa? Au wewe unabeba tu kwa sababu serikali imesema?
Dokta, tusizungumze kama watu wa migahawa ambao tuna leo. Mimi nakuuliza swali na wamesema tena, mwenyekiti wa ile kamati akaenda mbali,
Mimi nakuuliza, sikiliza, unajua tunapoteza muda wa watu wote hapa. Nakuuliza hapo hapo unaposema, wewe unasema wamesema. Nakuuliza nani kasema ili nijue huyo mtu anaaminika kiasi gani.
Mbarawa
Nijue Mbarawa ni nani?
waziri.
Aha, ni waziri sio? Profesa wa ujenzi. Ni mwanasheria. Katika azimio walilotoa bungeni pale. Katika azimio walitoa pale bungeni, kuna mahali popote ametoa mifano mingine ya mikataba kama hiyo? Sasa mimi nimwamini mtu huyo? Kama wewe unamwamini kwa sababu ufanye utafiti. Nimesema hivi, mimi nimeenda kufanya utafiti kwenye karatasi utaona. Na nende ka Google utapata, hata kwenye Google siku hizi taarifa iko mkononi. Nimeenda kutafiti sio tu ya kitaifa, nimeshuka mpaka kwenye ngazi ya halmashauri. Nimeona mikataba inaandaliwa kwa namna gani. Kama mwanasheria nimeona mikataba inaandaliwaje, inakuletea eneo hili mnataka kuendeleza, sio? Ndio. Nyumba ngapi zitaathirika? Nyumba 1000.
tegemea to research. Ukija hapa tuambie alternative. Hivi scoop wako ndio anakuwa source. Eh? Ndio maana tunakushangaa kaka. Kwa uchunguzi nimesikia, lakini ndio maana tuko hapa, si ndio? Ama sivyo tutakaa hapa tutaanza kuzungumza kama wengine. Tufanye tofauti kwa sababu Watanzania wanatusubiri. Tengeneza story yako ukawahi. Sijui siku hizi, si zamani saa 9 story yako haijakubalika haitatoka kesho. Na isipotoka kesho imekufa. Kwa mimi nadhani this is not about Dr. Slaa, this is not about him. Ametusaidia kutumia uzoefu wake na nafasi yake kusema na sisi kwa mambo ambayo hatuyajui, tupate uhakika. Ametuambia ame research, tunamuuliza ume research wapi? Sijui kama nakosea. Naomba tuendelee. Tuokoe muda.
Asante, asante mama. Ndio hiyo maana yake mtangulizi katika press conference anakupa vitu vya kwenda kufanyia kazi. Ndio lengo la press conference. Na wewe unapokuja usiniambie serikali imeniambia, ambayo mimi ndio nailalamikia. Ninajua hicho kilichosemwa na serikali.
Sawa. Bado
Sawa. Na ndio maana nakwambia majibu ya waziri mimi nimeyafanyia utafiti, nimeona ni tupu. Ningekuwa mwalimu wake nasahisha pepa yake leo Mbarawa ningempa 0. Sasa najibu nini zaidi? Ya pili, swali la pili.
swali la pili.
Sisi hapa tuko kuepuka madhara. Tumecheza na Netflix. Sikiliza kijana.
Sikiliza mwandishi, labda wewe ni kijana. Tumejaribu na Netflix, net nini? Net Group Solution. Tumewaleta tukaweka kwa kutumia polisi. Tulipata faida. Tumekuja tukajaribu Loliondo, wananchi hawateseki leo. Sasa unahitaji tujaribu mara ngapi? Sisi wengine hatuko namna hiyo, tumefundishwa unapoona viashiria ya kushindwa unazuia pale pale ili usingojee kuzuia ukaingia hasara. Sasa wewe unangojea uanguke kwanza, nyumba yako unajaribu moto, hebu tuone moto huu kama unawaka vizuri, unangojea nyumba iungue. Akili ya ajabu sana.
Kaka, tunaomba aende mwingine, tutarudi kwako.
Mpeni tu, hapana.
Mimi huwezi
Huyu ni wa uhuru,
Ah, okay.
kwa niache huru nikujibu.
huyu ni wa uhuru, wa uhuru.
Yaani si kila Mtanzania yani analishwa tu vitu. Hapa tunahitaji kuhojiana.
Basi endelea, mimi nimekupa ruksa, endelea.
Dokta, swali la mwisho.
Ndio. Nilikusomea kabla sijaanza, ulisikiliza? Au hata masikio yana shida?
Ndio hilo swali umetaka ulize.
Au ngoja namuuliza, masikio yana shida? Kwa sababu nilianza kwa kusema ibara ya 18 ya nini?
Ya katiba.
Kuna sheria tunaheshimu nchi zaidi ya katiba. Sasa wewe kumbe hata katiba yako hujui. Nilisema nimesimama hapa na kuwaita hapa kwa mujibu wa ibara ya 18. Kama ukuisikiliza kosa lako bahati mbaya, lakini nikaendelea mbele zaidi. Maslahi ya taifa yanapaswa kupiganiwa na Watanzania. Rudi ibara ya 27, 8, nenda 29. Na narudi zaidi, nenda ibara ya 8 ya katiba ambayo inasema serikali itapata mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. Sasa kama serikali yako wewe inapata madaraka kwa wenyewe, shauri yako. Mimi serikali yangu inapata kupata madaraka kutoka kwa wananchi. Na sisi hapa ni wananchi. Sawa?
Shida yetu kubwa ni moja tu. Mimi napoenda kuandika story hii, tunaenda kukuaddress kama nani? Ndo swali la huyu.
Raia wa Tanzania. Kwani una madrasa kama nani?
Ina maana ni media zinazoandikaga habari za frontline tu za viongozi.
Unaandika mimi ni kiongozi, unataka niwe kiongozi gani?
Haziandiki habari za wananchi.
Mimi ni Mtanzania mwenye uchungu na mali za nchi yake kwa kutumia ibara ya 18
Au kama lazima useme hilo.